Hey! Haiye Baba, ni maombi yangu unikumbuke, mbingu zikijawa sifa. Haleluya.
Rikosatarakoria satarabakoria satarabakoria rikasatarabakoria ndorobosata rikasatarabakoria. Endelea kutengeneza ulimwengu wako wa roho, usinyamaze. Endelea kuomba, kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wako wa roho, usinyamaze. Praise, endelea kunena kwa lugha. Karapasatarabakoria ndorobosita. Endeleeni kunena kwa lugha kanisa, kuna kitu kimeshatokea kwenye ulimwengu wako wa roho. Karapasatarabakoria ndarabasata indarabakoria mandarabasata rabasika. Endelea usinyamaze, endelea usinyamaze. Kuna operation ilikuwa inatokea. Endelea kwa jina la Yesu Kristo. Tuma damu ya Yesu kwenye misingi yako. Kama misingi ilijengwa na shetani ibomoe. Kama ni misingi ya mizimu ibomoe. Endelea kubomoa misingi ya kipepo, endelea kubomoa misingi ya kuzimu. Karabasatarabakoria, misingi ya kipepo inabomolewa. Tunabomoa misingi ya kuzimu, tunabomoa kila moja, bomoa misingi. Waliopiga magoti huko nyuma, mwambie Yesu, ninabomoa misingi ya kipepo. Karabasatarabakoria ndarabasata karabayandarabakoria mandarabasata. Unavoomba kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wako wa roho. Karia mandarabasata rabakoria indarabakoria mandarabakata indarabakoria ndarabasata rabasika karia mandarabasata rabasika. Unapoomba kitovu chako, kiombee kitovu chako, kiombee kitovu, maana ndio muunganiko wako wa kimwili na ndugu zako, lakini ni muunganiko huo wa kiroho Yesu anautumia. Haya, pepo la hasira liachie, pepo la hasira, pepo la uchungu liachie kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu ikaachie kwa damu ya Yesu Kristo. Karabayata mandarabakoria indarabakoria mandarabasata rabakoria indarabakoria mandarabasata indarabakoria ndarabasata rabasika. Kanisa, endelea kuomba, endelea, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye ulimwengu wako wa roho. Karia mandarabasata nandarabakoria. Yesu, ninaachilia damu yako kwenye ulimwengu wangu wa roho. Ninakataa roho ya mizimu kwenye kanisa langu, watu wanaosumbuka na roho za mizimu, ninaiachilia moto mizimu. Yesu, roho yako Bwana ikapite kwa yoyote ambaye kiwanja chake cha kiroho kimeliwa, ulimwengu wake wa roho umekamatwa. Yesu, ninatuma moto wako, ninatuma moto wako kwenye mizimu, ninatuma moto wako kwa hayo mapepo. Kila moja, endelea sasa, endelea, usinyamaze, endelea, usinyamaze, achilia damu ya Yesu. Yes. Ye Bwana ukae nami, ukae nami milele. Ee Bwana ukae nami, ukae nami milele.
Milele.
Yes, nguvu za Mungu ziendelee kupita kwenye vitovu.
Ee Bwana ukae nami,
Yes.
ukae nami
Yes.
milele.
Yes.
Ee Bwana ukae nami, ukae nami
Nena kwa lugha kanisa, endelea. Nami milele.
milele.
Mungu wa Israeli, watu wako wakiwa wameacha mikono yao wazi, ninaomba neema yako ya kufuta kila historia mbaya kwenye maisha yao na kuanza upya. Jana yao isiwe sababu ya wao kuto kuvuka kesho. Ninaomba nguvu zako zikapite kwa mmoja mmoja sasa. Yoyote ambaye jana yake inamzuia kwenye kesho yake kubwa, yoyote ambaye jana yake inamzuia kesho kubwa, Yesu napitisha moto wako, Yesu napitisha moto wako. Yoyote anayezuiwa na jana, ile jana inayokuumiza, ile jana iliyosababisha msumari moyoni, Yesu ninatuma moto wako kwenye jana yake, ninatuma moto wako kwenye jana yake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yes. Ile jana Ambayo inasababisha unaumia moyoni, ile jana inayoizuia kesho kubwa, ninaitamkia jana yako, ninatuma moto kwenye jana yako, ile ambayo inakurudisha nyuma, ile dhambi ikusongayo kwa upesi. Yes. Yes, nguvu za Mungu zipite. Kuna roho za giza mbili zinatoka ndani ya tumbo la mtu. Walisema hata zaa, ni binti. Walisema hata olewa. Ninatuma moto sasa kwenye tumbo lake. Umekusudiwa kuwa mtu mkubwa sana, lakini wako wengi wakupingao. Yeyote anayepinga huo mkono wako sasa, huo mkono wako uliobarikiwa, huo mkono wako ulioinuliwa, huo mkono wako uliotakasika. Yesu, ninatuma moto. Yesu, ninatuma moto. Ninatuma moto kwenye mikono. Yes. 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 Naomba kila mmoja auinue mkono wake wa kulia juu kwa imani, mkono wake wa kulia. Sema, Roho Mtakatifu, kesho ulionikusudia inayopingwa, inayozuiwa, ninaitamkia kuifikia kwa bidii. Korabasika ramakoria ndorobosika korobosata rabakoria. Sema kwa bidii na maarifa yaliyo ndani ya damu ya Yesu. Yes. Yes. Hiyo mikono itaanza kupokea hizo nguvu na nitakutuma uziweke juu yako mwenyewe. Kuna pepo hawatakaa baada ya huo moto unaoshuka. Mungu, ninatuma moto wako kwa kuwa we ni Mungu wa Israeli. Wakati naongea hivi nimeona mlima na Yesu ananiambia huo ni mlima Sayuni. Huyu binti, huyu kijana nimemuitia kutokea Sayuni na giza halitaweza kumrudisha nyuma. Ewe uliyeitiwa kutokea Sayuni, ewe uliyeitiwa kutokea Sayuni, ewe Mwokozi kutokea Sayuni, ewe nabii unayetokea Sayuni, ewe nabii kutokea Sayuni, Yesu amekuita kutokea Sayuni. Yesu alikuitia Sayuni. Yesu amekuona kutokea Sayuni. Yesu alikubarikia Sayuni. Yesu alikuitia mbali. Ukiona mtu anainuka na Mungu anamuinua sana, hajatokea hapa tulipo sisi, anatokea Sayuni. Nitaita Sayuni na kule nyuma, hapa katikati na huku mbele, utajiona ukitokea Sayuni. Maana wewe haujatokea hapa, umetokea alipotokea Yesu. Ninapoitia Sayuni, mlima mtakatifu Mungu alipotokea, alipotokea Yesu. Maana Biblia inasema out of Zion's hill salvation comes. Kutokea Sayuni wokovu unakuja. Wakiwa wote mmeinua mikono ya kulia, mmeelekezea madhabahu, ninatamka Sayuni, mlima Sayuni, ulitokea Sayuni. Utajiri wako, mamilioni yako yatatokea Sayuni. Utajiri wako, we ni tajiri mno, ndio maana kuna series ya hizi vita, ndio maana kuna series ya hiyo vita. Unatokea Sayuni mtakatifu. Ninaita Sayuni, Sayuni, wale manabii kutokea Sayuni, wale matajiri kutokea Sayuni, wale wafanyabiashara kutokea Sayuni. Ninaita moto wako Yesu, ninaita moto wako huko nyuma. Yeyote anayezuiwa na roho ya seduction, yeyote anayezuiwa na roho ya Yezebeli, yeyote anayezuiwa na nguvu za giza, Yesu nazichoma, nazichoma. Ninachoma moto nyoka, ninachoma moto nyoka, ninachoma moto mizimu. Sayuni, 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 Sayuni. We sio wa kabila hilo, umetokea Sayuni. Wewe sio wa ukoo huo, umetokea Sayuni, umetokea alipotokea Yesu. Ninapoanza kuombea nimeonyeshwa mlima. Nikamwambia Yesu, huu mlima siujui. Akaniambia ni mlima mdogo, lakini nipokuwa naombeaga hapa. Yesu alikuwa anapiga goti kila siku anaomba katika Sayuni. Ninatuma nguvu za Mungu zitokazo katika mlima wake mtakatifu Sayuni zikashuke juu yako. Waliosema unakufa tarehe ya 15, waliosema unakufa mwaka huu, wewe unayekosa usingizi, ninakutumia moto wa Yesu popote pale ulipo, popote pale ulipo, fire! Kuna mtu yupo huko nyuma, kila kitu chake kizuri kikitaka kutokea anapoteza simu, anapoteza mawasiliano. Ninatuma damu ya Yesu mpaka kule kwenye kona. Kuna watu wanapoteza simu, simu kupotea tu, zimeshapotea simu zaidi ya 3. Simu zako zinapotea mysteriously, ama contact zinajifuta. Unakuta watu wakati wanakutafuta hauna simu. Haya, ninatuma moto kwako kwa jina la Yesu. Fire on you, fire on you, fire on you. Roho ya kupoteza, roho ya kupoteza katika jina la Yesu. Ukiwa umeuinua mkono wa kulia, ninatamka kwa jina la Yesu, nguvu za kujenga nyumba ya kwako mwenyewe, za kumiliki hati yako mwenyewe, nguvu za kumiliki hati yako mwenyewe zije juu yako sasa kwa jina la Yesu. Haya, pepo unayezuia kibali, unayezuia kibali, pepo unayezuia kibali, Unayezuia vibali, Mungu ninatuma moto kwa kijana huyo. Kuna uongozi, kuna kipawa cha uongozi kikubwa. Ile roho ya uongozi inayozuiwa, ninaitumia moto kwa huyo dada, ninaitumia moto kwa huyo kaka, ninatuma moto mara saba kwa jina la Yesu. Yoyote anayekuzuia kuongoza, yoyote anayekuzuia kuongoza, ninaona crown ya uongozi katika jina la Yesu. A crown of a leader, a mighty crown, a mighty crown katika jina la Yesu Kristo. Ile crown inayozuiwa, ile crown inayozuiwa katika jina la Yesu Kristo. Ile crown inayozuiwa, ile crown inayozuiwa, ninatuma moto kwenye crown. Wala sikupanga kuliombea hili, lakini Yesu ananiambia kuna watu wana crown, either crown ya malikia ama crown ya mfalme. Crown, crown, where are you? Crown, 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 kiti cha malikia, kiti cha enzi, kiti ulipewa kiti, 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 kiti cha malikia, kiti cha malikia, kiti cha malikia, kiti, kiti, kiti. Yoyote anayekuzuia kukalia kiti cha ufalme, yoyote anayekuzuia kukalia kiti cha uongozi, Yesu ninaita kiti cha uongozi, Yesu ninaita kiti cha uongozi, kiti cha uongozi, kiti, kiti kwenye familia, kiti cha kuongoza familia katika jina la Yesu, kiti, kiti. Kiti, kiti kimeambatana na karama ya kuponya. Kuna kiti kimeambatana na karama, ishara kwamba amekupa kiti akakupa na karama. Haya, yoyote aliyepewa hicho kiti, kiti na kiita kiti chako kwa jina la Yesu. Ninaita hicho kiti kwa jina la Yesu. Ninaita hicho kiti mpaka kule mwisho. Yoyote anayezuia kukalia kiti cha enzi, ninatuma damu ya Yesu kwenye kiti chake. Ninatuma damu ya Yesu kwenye kiti. Yoyote aliyeshikiliwa kiti chake, ninatuma moto wa Yesu kwenye kiti. Amepewa kiti cha enzi. Yoyote aliyeshikilia kiti chako, ninatuma moto kwenye kiti. Ninatuma moto kwenye kiti. Huo mkono. Kuna watu baada ya kupewa kiti umepewa ishara. Wengine baada ya kiti ulipata gari mapema bado mdogo. Wengine baada ya kiti hicho cha enzi ulipata nyumba bado mdogo. Wengine ulinunua viwanja bado mdogo. Ni kwa sababu una kiti, lakini wengine mna karama, wengine mna vipawa. Haya, Yesu, ninatuma moto kwenye kiti chake. Ninatuma moto kwenye kiti chake. Ninatuma moto kwenye kiti. Kiti. Kiti kinachopingwa. Kiti, anayezuia kiti chako kikubwa, kiti cha ndoa, kiti cha familia, kiti, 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 kiti. Yesu, ninatuma moto kwenye ile crown, ninatuma moto kwenye ile crown, ninatuma moto kwenye ile crown, ile crown uliyompa, kile kiti ulichompa, ninatuma moto wako kwenye kiti, ninawasha moto hayo mapepo yaliyokamata kiti. Kiti. Kiti Yesu. Yes. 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 Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Natamka kiti, crown, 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 crown kichwani, crown, crown, kiti, kiti kinachopingwa, kiti. Natuma moto kwenye kiti, natuma moto kwenye kiti, na waconnect na nguvu zako, na waconnect na moto wako. Yoyote anayekuitia baharini ili ukae kiupweke, yoyote anayekuita sehemu ya upweke, Yesu ninaita moto kwenye kiti chake. Ninaona watu wenye viti vya enzi vya utawala wamewekewa roho ya upweke. Ninatuma moto kwenye kiti kile kwa jina la Yesu. Ninatuma moto kwenye kiti kwa jina la Yesu. Yoyote anayezuia kiti, yoyote anayezuia kiti, ninatuma moto kwenye kiti chako, hicho kiti kinachozuiwa, Yesu ninatuma moto. Nasikia mtu ana kizunguzungu. Kuna muda unakuwa na kizunguzungu, unashindwa kutembea. Roho Mtakatifu, ninatuma moto kwenye kiti chake, kiti cha huduma. Kuna wadada wana huduma, wanatakiwa kuombea wengine wapone. Nashika mikono naambiwa huduma, nashika mikono naambiwa healing mantle, healing mantle. Yesu, ninatuma damu yako kwenye kiti, ninatuma damu yako kwenye kiti, kiti chake akaanze upya na wewe sasa. Ninachoma moto roho yoyote, roho yoyote ya kufilisi, roho yoyote ya kufilisi, ninaichoma moto kwa jina la Yesu, ninaichoma moto kwa jina la Yesu, ninaichoma kwa jina la Yesu. Kiti, kiti. Nye Bwana ukae nami. Roho ya kutokuaminiwa, ile hali ya kutokuaminika, Mungu uliye hali, Mungu uliye hai, ninaweka damu yako ndani yake, natamka mwanzo mpya, ninatamka mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Wote waliomvunjia imani, ninatamka damu yako kwa jina la Yesu. Ninavunja ile roho ya kutokuaminika, ninavunja kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka damu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika damu ya Yesu. Nguvu zako Mungu kwenye kiti, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninachoma moto shauri lolote la kuzimu. Ninachoma moto nguvu zozote za giza. Kizunguzungu, nasikia kizunguzungu ni nani? Weka mkono kichwani. Nasikia mtu anapambana na kizunguzungu. Weka mkono wako kwenye utosi nijue kuna mtu nasikia kizunguzungu. Bwana Yesu, natuma damu yako katika jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye anapambana na kizunguzungu, ninavunja hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kiti cha utawala kinachocheleweshwa. Ninaachilia damu yako kwenye kiti anachotakiwa kukalia, kiti kazini katika jina la Yesu Kristo. Ninachoma moto roho iliyoshikilia kiti chake. Yesu, ninaachilia damu yako kwenye kiti, ninaachilia damu yako kwenye kiti. Yoyote anayekizuia kiti chake, ninachoma moto ile roho iliyoshikilia kiti, ile roho iliyoshikilia kwenye nyonga katika jina la Yesu Kristo. Kiti, kiti kazini, kiti kazini, kiti, kiti ulichotakiwa kuwa umekikalia muda mrefu, kiti kinachopingwa kila ukitaka kuchukua hatua unasita. Kuna mtu unataka kuongea naye unasita, kuna sehemu unataka kusogea unasita. Haya, kiti, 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 kiti. Yesu, natuma moto kitini, natuma moto kitini. Kiti ni cha dada, kiti ni cha huyu dada, natuma moto kwenye kiti, natuma moto kwenye kiti kwa jina la Yesu. Haya, yeyote ambaye anazuia kukalia kiti, yeyote anayezuia kukalia kiti katika jina la Yesu. Kiti ni chako, kiti ni chako. Napotamka kiti, kuna watu viti mlivyosimama karibu na nyie vitashika moto. Utapewa insight kwamba kiti hicho kilicho mbele yako kina moto. Kishike hicho kiti kwa imani, utakuwa umeconnect kicho. Haya, Yesu, natuma moto kitini, natuma moto kitini, natuma moto kitini, natuma moto kitini kwa jina la Yesu Kristo. Wanamzuia kushikilia nafasi, maana akishikilia nafasi ulimwengu wa roho utakuwa umepata nafasi. Kuna mtu anazuiwa nafasi kwa sababu yeye akiipata ulimwengu wa roho wa Mungu wa Israeli utakuwa umepata. Sasa Mungu amekuja kukipigania kiti chake, amekuja kupigania kiti chake. Maono nayo yaona, ninakiona kiganja cha mtu cha kulia, alafu nakiona hicho kiganja kimeshika kama nguvu fulani nyeupe. Nakiona hicho kiganja kimeshika kitu cheupe. Ninachoma moto kwenye kiti. Haya, ninachoma moto. Malaika pita kwa jina la Yesu. Malaika pita kwa jina la Yesu. Viti vyao, viti vyao, viti vyao, viti vya uongozi, viti vya uongozi. Kwa sasa hizi ulitakiwa uone unakaa na wakuu wa mikoa, ulitakiwa uone unakaa na watu wakubwa. Haya Yesu, kiti, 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 kiti. Ninachoma moto kwenye kiti. Level ya mkoa, level ya mkoa, level ya mkoa. Ninamwona mtu amekaa pembeni yake kuna wakuu wa mikoa watatu. Na Yesu ananiambia hiyo ndio hatua alitakiwa kuwepo sasa hizi. Alitakiwa kuwa anakaa kwenye level ya katika jina la Yesu mkoani. Ninaita damu yako Yesu mkoani. Ninaita damu yako Yesu mkoani. Ninaita damu yako Yesu mkoani. Haya, pita Yesu, pita na moto, pita na moto kwa jina la Yesu. Ninachoma moto kazi yote ya shetani. Ninachoma moto kazi yote ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Yes. Rakoko santa rabakori. Ramashata kiti. Kiti. Kiti kikubwa zaidi, kiti kikubwa zaidi, kiti kikubwa zaidi, kiti kikubwa zaidi, kiti, kiti. Kiti kikubwa zaidi ya hicho. Kiti kikubwa chenye majukumu makubwa, chenye fedha kubwa zaidi, kiti chenye neema kubwa zaidi. Neema ya Mungu kwenye kiti, neema ya Mungu kwenye kiti, neema ya Mungu kwenye kiti, neema ya Mungu, kibali kwenye kiti, kibali kwenye kiti, kibali kwenye kiti. Kibali. Kibali kikubwa kwenye kiti, kibali kwenye ndoa, kibali kwenye ndoa, kibali kwenye kiti, kibali cha kusafiri. Haya, pepo unayemzuia huyo kijana, ninakuchoma kwa jina la Yesu. Pepo unayemzuia, pepo ambaye unamzuia, ninachoma moto wa Yesu kwenye kiti. Achilia huyo kijana sasa, achilia huyo mama sasa, achilia huyo kijana kwa jina la Yesu. Achilia sasa kwa jina la Yesu. Achilia msimu wake mpya, mwaka wake mpya alioingia, mwaka wake mpya alioingia. Ninatuma damu ya Yesu kwenye mwaka, ninatuma damu ya Yesu kwenye mwaka, ninatuma damu ya Yesu kwenye mwaka. Roho ya hasira, roho ya hasira. Ramashataraba. Kanisa, weka mkono kifuani, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakataa roho ya hasira, nakataa roho ya hasira, roho ya kukata tamaa karibu na majibu ulioniumbia, ninaikataa kwa jina la Yesu. Roho ya kujikasirikia, roho ya kujisusia, roho ya kujiziria, roho ya kujiziria naikataa kwa jina la Yesu.
Kuna watu nasikia wanakuaga na hasira. Mungu ananiambia kuna mtu anakuaga na hasira mpaka anajichukia yeye mwenyewe. Hasira yako inakufanya unajichukia mpaka wewe, unajikasirikia mpaka wewe mwenyewe. Pale pale ulipo, natuma moto wa Yesu uje juu yako. Natuma moto wa Yesu uje juu yako, nachoma moto hiyo hasira. Kuna muda unawazaga kujiua wewe mwenyewe. Kuna muda unajiwazia mabaya. Katika jina la Yesu Kristo, ninachoma moto ya hasira, ninachoma moto ya hasira, ninachoma moto ya hasira. Kanisa zima naichoma moto ya hasira, naichoma moto ya hasira. Hasira ya kujikasirikia, hasira ya kukasirikia wengine. Unawaza visasi vikali, unawaza mauti, katika jina la Yesu. Pepo ondoka, pepo ondoka, pepo ondoka. Chomoka, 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 chomoka katika jina la Yesu. Umekosa uhalali leo, umekosa uhalali. Huyo kaka anakasirikaga mpaka anatakaga kufa. Kuna mtu akikasirika anawaza mabaya, ni mabaya unawaza toka wiki hii inaanza. Kuna mtu anawaza mabaya, roho ya mauti imejionyesha mapema. Katika jina la Yesu ninatuma damu ya Yesu kwenye roho ya mauti ikakutoke kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka. Kanisa mnisikilize. Kuna mtu amepangwa katikati ya mwezi wa 3 na wa 5 kupanda madaraja. Sasa hii miezi imekuwa migumu sana. Lakini wewe mwenyewe ukiangalia kwenye ulimwengu wa roho unaona kabisa hichi ni kipindi unatakiwa kupanda. Huu mwezi wa 3 umekuwa hauuelewi. Hauelewi huu mwezi wa 3. Ukikaribiaga na kupanda kunakuwa kuna vita mpaka mwenyewe inafika hatua unasema sielewi, nipelekeni either nikaombewe ama I feel like I'm going crazy. Namsikia mtu anasema hivyo, yani kama kila kitu chake kimekauka. Pale pale ulipo ninatamka miba ikaondoke mbele yako, kijani kibichi kiongezeke. Ninatamka njia pasipo na njia. Ninatamka njia pasipo na njia. Ninakutamkia njia pasipo na njia. Ninasimama hapa kiagano, ninatamka njia pasipo na njia. Popote ambapo hapana njia, we ukaone njia na ukapite kwa jina la Yesu. And I speak in Jesus name. Hakuna mtu humu anakufa. Nasema hakuna mtu humu anakufa. Hakuna mtu anakufa. Waliosema unakufa, hautakufa kwa jina la Yesu. Bwana ukae nami, ukae nami milele. E Bwana
Ukae nami, ukae nami milele. E Bwana ukae nami, ukae nami milele.
Simama kanisa kwa heshima ya Kristo. Simama, kuna kitu Mungu anafanya. Ukiwa umesimama sema, Bwana Yesu, naomba muhuri wako, muhuri wako wa moto kwenye jina langu la kwanza, jina langu la pili, jina langu la tatu, na jina langu la nne. Majina yangu yote manne nayafunika kwa damu yako. Chochote kinacholizuia jina langu kufika vimo vya mawingu na kuzidi vimo vya mawingu ulivyoniumbia, ninaita damu yako. Yes. Wale ambao wanatakiwa kutembea na nguvu za Mungu kwenye majina, ukiwa umesimama hapo hapo ulipo, jiangalie tu kwa makini, kuna nguvu za Mungu zitakuja juu yako, kwa sababu jina lako linatakiwa liitwe sehemu mbalimbali, ni wewe hapo. Kuna watu majina yenu yanatakiwa kuitwa kwenye interview kubwa sana. Majina yenu yanatakiwa kuwa discussed na panelist wakubwa na ukapate kibali kikubwa. Nguvu ya jina ninatamka sasa hizi kwa jina la Yesu. Nguvu za jina, nguvu za jina. Namuona mtu ameitwa kwenye huduma kubwa, huduma ya ajabu sana. Ni huduma ya uponyaji, ni huduma ya uponyaji.
Ni huduma ya uponyaji, huduma ya uponyaji. Watu wengi watapona kwa huo mkono, watu wengi watapona kwa huo mkono. Watu wengi unajidharau, umeshindwa hata kupiga hatua, lakini watu wengi watapona kwa mkono wako, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wengi watamjua Mungu kwa mkono wako. Kule nyuma kabisa, viongozi wangu waliosimama kule nyuma, kuna watu wameitwa kuwa waombezi, wameitwa kufanya vitu vikubwa, wakiwa wamekinga mikono ule mstari wa mwisho kabisa. Ninatuma damu ya Yesu upande wa vyombo, ile huduma ikapande juu, na kule mwisho natuma hiyo damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naita kupata tungo kutoka mbinguni, ukasikie nyimbo kutoka mbinguni, ukatapu kutoka mbinguni. Ninatuma damu ya Yesu ukatapu kwenye ulimwengu wa roho, ukalete nyimbo kutoka rohoni. Yesu, ninatuma nyimbo kutoka rohoni zikaje mwilini kwa mtumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Ninatuma damu ya Yesu kuanzia utosi mpaka unyayo. Ninatuma damu ya Yesu kanisa zima. Ninatuma damu ya Yesu, hiyo anointing ishuke juu yako. Rhythm, psalms and hymns, psalms and hymns. Yes. Kuna mtu amepewa kitu ambacho hajui nini na amekitumia. Umepewa kitu hujui nini, hujui hii zawadi imetoka wapi. Naona zawadi kitu alafu umekitumia. Na kutoka hapo ume experience kama kukosa kibali. Umehisi kama kuna kitu nimepunguka. Ninatuma damu ya Yesu. Kama mfalme Asuero alivyomnyoshea Esther fimbo ya dhahabu akapata kibali akaja mbele zake, Mungu wa Israeli amnyoshee kila mtu aliyekuja kwenye ibada fimbo ya dhahabu akapate tena kibali. Ukarudishiwe kibali chako kwa jina la Yesu. Na kabla jambo halijatokea ukaote mara tatu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kuna vitu vimepita kwenye ofisi ya mtu fulani hapa. Mule ofisini mwako kuna watu wamekuja ni kama wanatangaza biashara fulani, na unajiuliza, should I engage? Nifanye hii kitu, nichukue hichi kitu ama la? Roho ananiambia tulia kwanza kwenye maombi, usichukue hatua mapema. Tulia kwenye maombi, alafu atakapokupa go ahead ndio ufanye. Naona kama kuna outsiders wanataka wafanye biashara kwa fedha zenu, alafu nyinyi ndio mtakuwa mnapokea faida. Ndicho kitu cha namna hiyo kimekuja. Baadaye nitakuwa na counseling hapa, naomba tuonane, ujue kama unakikubali hicho kitu ama la. Kila mmoja muda huu omba maombi ya shukrani kwa ajili ya ulimwengu wako wa roho. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya ulimwengu wetu wa roho. Asante kwa siku hii njema uliotupa. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika. Kuna watu wakati mnasema asante mtazisikia nguvu za Mungu. Usiache kusema asante, usiache, usiache. Yesu, asante kwa nafasi ulionipa, hata mpaka umbali huu niliosogea ni kwa kupitia wewe. Asante kwa mwanzo mpya. Kila mmoja mwambie Yesu, sitayakumbuka ya jana. Asante kwa leo iliyokuwa njema, katika jina la Yesu. Kuna mtu atafika nyumbani kwake leo hii jioni na kuna habari njema mbili zitatokea. Hebu zifunike hizo habari njema kwa damu ya Yesu. Yes, zifunike hizo habari kwa damu ya Yesu. Ni wewe hapo. Kuna tenda naiona, kuna tenda, kuna watu ulikuwa unawatarajia. Ninaona watu wa taifa lingine kama wa China wameshikana mikono, wanamfuata binti mmoja hapa, wanamfuata mtu kwenye biashara yake. Ninatamkia kampuni yako, hiyo kampuni ikafanye vizuri kwa jina la Yesu. Hiyo mitaji yako ikakuletee faida kwa jina la Yesu, kwa kuwa umesimama na Mungu, Mungu amesimama na wewe katika damu ya Yesu Kristo. Mwisho kabisa Mungu ananiambia ni kwanza wanaotaka kuokoka njoeni mbele. Lakini kingine Mungu ananiambia niwaambie, niwakumbushe, Yesu amekaribia kurudi, fanyeni soul winning. Msiache kwenda kuhubiri, kaombeni vibali kwenye mashule, sawa? Kaombeni vibali kwenye mashule ya kuhubiri. Amina. Nendeni mashuleni huko mkipata nafasi, tukahubiri vijana, tukahubiri vijana, tukahubiri vijana. Naomba kila ambaye ana moyo wa kupenda anapoinua mkono wake wa kulia, hii si kwa ajili yako, ni kwa ajili ya wengine. Neema ya Mungu itashuka sasa hizi kwa ajili ya soul winning. The time of God has come. Yesu anataka kujiglorify kupitia vijana. Amina. Sema Roho Mtakatifu, hii ni kwa ajili ya walio tayari na wale walioitwa. Hata kama uko tayari, kama amekuita utajisikia, utaona nguvu zinashuka juu yako. Sema Roho Mtakatifu, niko tayari kutumika kwa sehemu yangu. Kila sehemu roho ya mtu inapopotea, Utakaponituma, naomba na nguvu ya kutenda utakachonituma, ya kutenda utakachonituma. Kama ulinipa karama na nina hofu ya kuitumia, naomba ukaondoe hofu, nikaitumie hii karama, nikaokoe wenzangu katika jina la Yesu. Yes. Umeitiwa vijana wenzako, ni wewe hapo. Umeitiwa mabinti, ni wewe. Umeitiwa vijana wa kiume. Umeitiwa vijana wa kiume, utakuwa unaita crusade kubwa za vijana wa kiume, watakuwa wanafurika, wamama, watu watafurika kwenye conference zako kubwa. Mungu, ninaomba damu yako ipite kwa kila mmoja, kila mmoja ambaye unataka akafanye soul winning. Ninaomba sasa hizi kwenye mkono wake kukawe na physical reaction. Anapojiwekea huo mkono, huo wito ukaanze kupiga kelele ndani yake. Yes. Yes. Mpaka kule kwenye vyombo ninatamka mtafanya soul winning ya ajabu. Mafuta ya Mungu yaende mpaka kule kwenye vyombo, yaende hapa katikati, hapa niliposimama, yaende na huku mwisho. Soul winning. Wengine mtatoa viwanja vyenu kwa ajili ya kujenga makanisa, wengine mtatoa maeneo yenu kwa ajili ya kufanya mikutano, wengine mtatoa maeneo yenu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Haukupewa hiyo karama kwa ajili yako. Naomba nguvu za Mungu zishuke juu yako. Napohesabu mpaka tatu ukajiwekee huo mkono katika jina la Yesu. 1, 2, 2 na nusu, pita Yesu. 2 na robo tatu, pita zaidi. Zaidi kule mwisho kabisa. Yes. Zaidi ya hapo. Zaidi ya hapo. Zaidi. Zaidi, kila kona, kila kona, kila kona. Kabla sijafika tatu, Yesu, ninaomba moto uzidi. Ninaomba moto uzidi, moto uzidi. Pepo wanaomsumbua ndani watoke. Mizimu inayosumbua nyonga yake itoke. Mapepo na maroho ya giza yatoke, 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 yatoke. Yatoke, yatoke, yatoke. Kabla sijafunga ibada yatoke, yatoke kwa jina la Yesu. Ondokeni mumwache. Kuna ofisi ya mtu inazengewa na giza. Hata ukifika kwenye kile kiti unahisi kuna kitu hakipo sawa. Ukifika kwenye lile eneo unahisi kuna kitu hakipo sawa. Napotamka tatu, hiyo ofisi yako ikaondoke na hilo giza kutokea kwenye misingi kupitia jina la Yesu. Kuna mtu anakosa amani ya kukaa kwenye sehemu yake, ni bora ukakae sehemu ya mtu mwingine. Ninaondoa hilo giza kwenye ofisi yako, ninatamka nuru kwa jina la Yesu. Funguka. Asante Yesu.